Lakini kwa bahati mbaya zaidi, baada ya kufika kwenye eneo tukakuta wananchi wameshahamaki kwamba wanataka kushambulia askari pamoja na chombo ambacho kimeenda kunani kusaidia. Lakini sisi tunawasihi kwamba wasiweze kufanya hivyo. Lakini bahati nzuri zaidi pia alikuwepo RPC na wengine kwa ajili ya kuweza kusaidia ili mambo yasitokee. Lakini tunajua wazi kwamba kwa nini wamehamaki, wanajua wazi muda ulikuwa sio mwafaka. Lakini tunaeleza wazi kwamba gari la mjini ilikuwa ni bovu na tumezima gari ya airport, nimekwenda kufanya kazi ya uzimaji moto. Taarifa inapokuja ni pale sisi tunapotoka. Ukichelewa kuleta taarifa huwezi kupata huduma kwa wakati. Kawaida taarifa inapopigwa pale simu na sisi tukapokea, au mtu akaja kwa miguu, sisi hapo tunapotoka hapo hapo, hatuwezi kuchelewa. Na inategemea umbali ni kutoka wapi, inategemea barabara ikoje. Kwa mfano barabara hii kutoka airport mpaka hapo kwenye tukio ni kama kilomita 25 mpaka 30. Na hiyo barabara ni kubwa ambayo inachukua nchi karibu ngapi na ina jamu nyingi. Kwa hiyo pamoja na kwamba uharaka tulionao, lakini tumechelewa kwa sababu ya hali halisi ya barabara yenyewe jinsi ilivyo. Lakini pia wananchi watuelewe kwamba sisi hatutaki tuchelewe kwenye matukio. Toa taarifa mapema ili tuwahi mapema.
Uokoaji limefeli leo. Wamepigiwa simu saa 12:30 kama sikosei, ila wamekuja kufika saa 3 na dakika. Je, ingekuwa ni Gawilo au ni kilimo huko polini polini ingekuweje? Na hapa ni katikati ya mji.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.